Kitabu cha kuzimu, liandike katika kitabu cha uzima. Naokoka leo na kuamini. Amen. Umefanya jambo la busara ndugu yangu, na wokovu sio mzaha. Jambo la busara ya kwamba Mungu atakusimamia na atakubariki. Wacha mpendwa Pastor Patrick atuombee. Omba kwa ajili ambao wameokoka. Mungu awabariki na tunawakaribisha leo tuko na crusade.
Okay, Bwana asifiwe tena.
Amen.
Hakika mmefanya jambo la busara sana kwa sababu hata mimi niliokoka tu hivi. Wokovu haikuwagi kitu ngumu, lakini uamuzi ambaye mtu anafanya. Amen.
Amen.
Sasa kutoka leo kama ulikuwa unavuta bangi, achana naye. Umeokoka. Amen.
Amen.
Kama ulikuwa unafuata wale warembo, achana na wao. Umeokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ulikuwa unafanya kitu ambacho unajua wewe yaani ni hata unajua tu ni mbaya. Amen.
Amen.
Sasa umeokoka.
Eh.
Ha? Amen. Hiyo ndio kuokoka, my friend.
Hallelujah. Yeah.
Kama ulikuwa unafanya kile kitu ambayo ni kinyume na neno la Bwana, unaachana nayo.
Yeah. Ndio hiyo sasa.
Unasema kutoka leo nataka niongee na huyu Mungu.
Kweli kabisa.
Alafu jiulize swali, kama nimeokoka na wale ambao wameokoka wanakuwa na raha, hiyo raha ya Yesu iko wapi?
Mm. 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 Ehe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa siku ya Jumapili usikae nyumbani.
Mm.
Sema nataka kwenda kuabudu Mungu kwa sababu gani? Aliniokoa mimi wakati nilikuwa nimeshindwa kufanya jambo.
Mhm.
I just want to assure you, bila umeokoka hivi, hii si mzaha na hii si mchezo.
Mm. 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 Mm.
Mungu huyu atembea pamoja na wewe, atakusaidia, atakuinua, atabariki kazi ya mkono yako.
Mhm. Kweli kweli. Kweli. Amen.
Hata kama ulisoma uko na degree mahali hapa, utapigiwa simu uende ufanye kazi.
Kabisa.
Hiyo ndio kazi ya Mungu.
Mm.
Amen.
Amen.
Hata kama ulikuwa unaona umefika mwisho, my friend, this is the new beginning.
Mhm.
Umesaliwa, kuzaliwa upya tena.
Yes.
Na things must change in your life.
Mm.
Nawapenda sana ndugu zanguni.
Mm.
Mimi pia ni kijana kama nyinyi, lakini nilifanya uamuzi ya busara nikaokoka. Mimi nilikuwa jambazi mbaya sana. Amen.
Mm.
Kuona simu ya mtu hivi singewacha, hiyo ningepita nayo pa, lakini nikaangalia shida gani?
Mm. Mm. Mm.
Amen. Lakini wakati nilipokea Mungu, Bwana amekuwa mwaminifu katika maisha yangu.
Yeah. Kweli kweli. Amen.
Niko na watoto, niko na kazi, naendelea kueneza.
Mm.
Nikipata muda kidogo hivi nakimbia kwa Mungu.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Aliniokoa mimi. Amen.
Hallelujah.
Wengi zetu tuko hapa hivi na katika boma zetu kuna changamoto.
Mm.
Labda dada yako ni mlevi, dada yako ni mgonjwa, mama yako ni mgonjwa. Kupitia maombi na ile wokovu ambayo umepokea leo, Bwana atafanya kazi ndani ya maisha yako.
Yes.
Na wataona kwa kweli Wanyama aliokoka.
Mhm.
Kwa kweli Joji aliokoka. Amen.
Mhm.
Nataka tuombe. Soma tu popote ulipo, alafu inua mkono yako juu. Tusonga tu karibu hapa hivi.
Mm.
Songa tu karibu. Just come close, come close. Huku inaitwaje?
Sihendu.
Sihendo. Iko Kitale. Inua tu mkono yako juu mbele za Bwana.
Yeah, iko Kakamega. Mm.
Inua tu mkono yako miwili.
Oh yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa wapendwa hawa Bwana.
Asante Bwana.
Wamekupokea katika maisha yao.
Bwana.
Naachilia neema na kibali juu ya maisha yao Bwana.
Yesu.
Uwe taa katika maisha yao.
Ndio Bwana.
Uangaze katika maisha yao.
Angaza Yesu.
Kutoka leo wamepona.
Ndio.
Na kataa nguvu zote ya shetani ambayo inaandama maisha yao.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Haina mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo.
Haina uwezo. Jina la Yesu Kristo.
Mungu, wewe ndio peke yako.
Ndio Bwana.
Wewe ndio unaweza.
Ndio Baba.
Wewe ndio unafungua njia.
Ndio Yesu.
Fungua njia pasipo na njia katika maisha yao.
Fungua. O Bwana. Ndio Kristo.
Wale wamepata msomo waweze kupata kazi.
Oh. O Baba.
Bariki kazi ya mkono yao.
Bariki Jehova.
Bariki kazi ya mkono yao katika jina la Yesu Kristo.
Bariki Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Nakataa mambo na ukoo, nakataa damu ya ukoo, vitu ambayo watu walinena kinyume na maisha yao, na katika sasa, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. O Baba. O Bwana. Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana unatosha, Bwana unatupenda, wewe ndio taa katika maisha yetu, wewe ndio taa katika nyumba zetu, wewe ndio taa katika familia zetu.
Ndio. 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 Asante Bwana. Yesu. Bwana. Yesu. Baba Yesu.
Mwanga Bwana, angaza Jehova, angaza Simba wa Yuda, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana. Yesu. Angaza Baba. O Yesu wangu.
Bariki hawa watu Bwana, wabariki maisha yao, wabariki ndoa zao, wabariki kazi ya mkono yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bariki Jehova. Wabariki. Bariki Yesu. Bariki Jehova. Ndio Bwana. Katika jina la Yesu.
Naachilia neema, naachilia baraka, naachilia upendo katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Yesu wangu. Achilia. Achilia. Asante Kristo. Asante Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana wabariki. Bwana wainue. Bwana watembelee. Asante Baba. Asante Kristo.
Hakika unawapenda, wapiganie siku zote, ili waone baraka zako, ili waone neema yako, kwa sababu ndio Mungu, hakuna mwingine kama wewe.
Ndio Bwana. Ndio Baba. Asante. Ndio Yesu. Ndio Baba. Hakuna Baba.
Wewe ndio Simba wa Yuda, wewe ndio Alfa na Omega, wewe ndio kimbilio letu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndio Yesu. Bwana Yesu. Asante Kristo. Asante Baba. Katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa sababu umewapenda.
Asante. Ndio.
Asante Bwana kwa sababu umeokoa.
Asante. Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba kwa imani. Wacha nasema amen.
Amen. Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Hakika Bwana nawapenda Na anawajalia.
Ah. Asante.
Amen.
Naomba tu niombee mwenye hii kazi, Mungu abariki kazi ya mikono yake. Hebu tuseme tuamini, tunajua kwa hapa na nyinyi, tuombee kazi yake. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni Bwana.
Shikilia hii kazi yako, shikilia kwa mkono hapa. Shikilia kwa mkono.
Nakushukuru Jehova ni kwa sababu wewe ni Mungu. Asante ni kwa sababu ya kazi ambayo ndugu ameweka mahali hapa.
Yes.
Bwana, tunaomba kibali kwa ajili ya kazi ya mikono yake.
Yes.
Utabariki Jehova Jire. Leta vijana wengi na vijana wanapokuja mahali hapa wazungumuze neno lako na utabariki kazi ya mikono yake. Haitakuwa ni hii tu. Bwana, mpatie nafasi afungue kwengine na kwengine na kwengine.
Yes.
Ukapanue kazi yake.
Yes.
Asante Kristo kwa sababu unatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nataka nini.
Asante Bwana. Amen. Amen.
Na Mungu akikubariki unatoa fungu la kumi. Unapeleka.
Asante.
Asante. Mungu awabariki sana vijana.
Asante.
Tuko hapa kuja tucheze. Kuna